Naam, Simba Sport Club itacheza mchezo hivi karibuni, muda si mrefu Simba itacheza mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier Ligi. Tumeona wapinzani wao Dar es Salaam Afrika wametoa dozi ya maana kwa kuweza kushinda mabao 4-1 dhidi ya Singida Big Star, ambapo pale mchezo huu umechezeka pale dimba Benjamin Mkapa. Na leo pia Simba iko uwanjani ikicheza dhidi ya Ruvu Shooting, wanakurukumbi hawa ikicheza nao. Sasa kabla ya kuendelea, tuangalie kikosi kilichopita kwanza cha Simba dhidi ya Ihefu kilichoweza kucheza mchezo na kushinda bao 1-0, goli ambalo likifungwa na Zambia Moses Phiri. Sasa tutizame hapa kikosi hicho. Alikuwepo Manula, alianza pia Kapombe, alikuwepo Hussein ambaye atakuwa captain, Onyango, Henok Kanuti, Sako Mzamiru, Kibu Dennis, Moses Phiri na Augustine Okra. Hicho ndio kikosi ambacho kilianza. Ukiangalia vizuri hapa hayupo mtu Chama, fundi wa mpira huyu, je, hakuwepo katika kikosi hicho kwani Chama alipewa adhabu na shirikisho la mpira barani hapa nchini Tanzania kwa kosa la kutokusalimiana na wachezaji wenzie hasa katika mchezo namba 23 ambao ulichezwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hivyo yeye aliweza kupewa adhabu, kwa hivyo kuna mechi tatu kwa kuweza kutumikia. Sasa adhabu yake imeisha rasmi. Kwa hiyo katika kikosi cha leo tutegemee kumuona Chama pia akirudi dimbani, Chama pia akianza katika mchezo huu wa leo. Kama unavyojua key player wa Simba ni Christos Chota Chama, kwa hivyo leo pia tutegemee kumuona. Lakini pia mwalimu wa Simba Juma Mgunda amezungumzia kwamba Chama atakuwepo katika mchezo huu wa leo. Kwa hivyo tutegemee kumuona Chama akianza katika mchezo huu wa leo. Lakini Moses Phiri, Augustine Okra, Kibu Dennis, hao ni wachezaji pia nao tutegemee kuona. Lakini Kibu Dennis anaweza kaanzia bench katika mchezo wa leo, akaanza labda mchezaji mwingine, lakini kwa hakika tu kwamba yuko fiti na hao wachezaji wako fiti, hakuna majeruhi yoyote ambayo imeripotiwa kutoka katika klabu hiyo. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tukutakia siku njema na pia usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, taarifa za uhakika na za kuaminika kutoka katika vyanzo vyetu ambavyo vya kuaminika zaidi. Kwa sasa hatuna cha ziada. Bye bye.